Tagwai Zindo Amanda Magaveri Nigamvedi everybody.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa hili, chama la wana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bwana, kitu ambacho kimeshangaza mashabiki wengi sana wa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba kwa siku hii ya leo ni kwamba Diamond Platnumz Simba jamaa akaamua kuposti picha akiwa na mwanae Tiffah wakiwa maeneo fulani hivi wamechili si sebleni pale wakiwa wanacheza game, lakini Diamond bwana ameonekana kama anamfundisha hivi Tiffah kucheza game kwa sababu Tiffah ni mtoto mdogo bado hajafahamu ni namna gani inaweza kucheza game, lakini bwana Diamond ameonekana akiwa na tabasamu kwa mbali akiwa na mtoto wake Tiffah wakicheza game maeneo ya sebleni hivi, inamaanisha kwamba wako maeneo yao ya nyumbani wakiwa wamechili ama ni aje. Kwa hiyo jambo hili ambalo Diamond Platnumz ameamua kulifanya kwa siku hii ya leo limeshangaza mashabiki wengi sana kwa sababu siku chache zilizopita ni kwamba kulikuwa na taarifa mbalimbali zikisambaa kwenye mitandao zikimuonesha kwamba Zari the Boss Lady kama kawasili hivi ndani ya jiji la Dar es Salaam, na maanisha Tanzania, kwa sababu Zari the Boss Lady ni mwanadada kutoka pale Uganda na alikuwa akimilikiwa kimahusiano na Diamond Platnumz Simba na baadaye wakabahatika kuzaa watoto wawili. Baadaye kidogo bwana jamaa wana Diamond kaamua kumbwaga Zari the Boss Lady. Baadaye Zari akaenda kuanzisha maisha yake kule South Africa na Diamond akabaki huku Bongo Dar es Salaam Tanzania. Jamaa bwana Diamond alikaa akaona bwana mambo yasiwe mengi bwana, akaamua kuvuka kule Kenya na kutuletea Tanasha Donna, mwanadada kutoka pale Kenya, ni mrembo kiukweli, lakini baadaye bwana Diamond alibahatika kuzaa na Tanasha Donna mtoto moja na walidumudumu kidogo kwenye mahusiano. Baadaye bwana wakaja kufanya kolabo ya ngoma yao. Ngoma ilikuwa inakwenda kwa jina la Gere. Baada ya kutoa ile ngoma kati ya Diamond na Tanasha, baadaye wakaja kubwagana. Tanasha bwana akafunga virago akaenda kwao Kenya na mtoto ambaye wameshazaa na Diamond Platnumz. Lakini bwana baada ya Diamond Platnumz kumwacha Tanasha, kumekuwa kuna ukimya hapa katikati tangia Diamond amwache Tanasha. Kwa hiyo ukimya huu bwana, watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza Diamond bwana ni mara chache sana akisha kuwepo kwenye mahusiano na baadaye wakaachana na huyo mrembo. Diamond huaga akai muda mrefu sana bwana bila kutafuta chombo kingine bwana. Kama unavyofahamu Diamond bwana ni jamaa ambaye anajivunia kwamba yeye ni msanii pekee ambaye anapendwa na warembo wengi sana. Kwa hiyo bwana Diamond baada ya kumbwaga Tanasha, jamaa aliamua kukaa kimya kwa muda mrefu sana. Jamaa bwana, mashabiki wakawa wanajiuliza bwana Diamond bwana umemwacha Tanasha, lakini bwana umekaa muda mrefu sana. Hatujaona bwana Diamond ukimposti mrembo fulani hivi ama umeweka wazi kwamba sasa hivi bwana tangia nimwache Tanasha niko na mrembo fulani hivi ambaye anatuliza moyo wangu pale, ama ni aje? Kumbe bwana kulikuwa kuna mahusiano ya chini chini, namaanisha kwamba taarifa za chini chini kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kwamba bwana wanataka kurudisha bwana penzi lao la zamani kwa awamu ya pili, kwa sababu ukiangalia Diamond Platnumz na Zari wawili hawa bwana walibahatika kuzaa watoto wawili, na kama unavyofahamu baba na mama wakisha kuwepo kwenye mahusiano na baadaye Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi na baadaye Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi akawajalia wakabahatika kuzaa watoto kadha wa kadha.
Sasa bwana, alafu tena wakaachana, waga hawakai muda mrefu sana, namaanisha kwamba waga wasauliani, kama hivi tunavyoona kwamba Diamond na Zari the Boss Lady tangia waachane hawajakaa muda mrefu sana, lakini sasa hivi bwana, bila shaka Zari tetesi za chini chini bwana kwamba Zari tayari ameshawasili Bongo Dar es Salaam kwa ajili ya kuenjoy penzi jipya kwa awamu ya pili na Diamond Platnumz Simba mnyama baba lao, na pia mashabiki wengi sana wa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba na mashabiki wa mwanadada mrembo Zari the Boss Lady kutoka pale nchini Uganda wamekuwa wakitoa maoni yao, mapovu yao na ushauri mbalimbali kwamba bwana Zari bwana mwanaume pekee ama msanii pekee ambaye anastahili kudumu na wewe ni mwanamuziki Diamond Platnumz Simba. Lakini pia watu wengi sana wamekuwa wakimshauri Diamond kwamba Diamond bwana, hebu jamaa acha kurukaruka bwana, kurukaruka bwana, kuwa na warembo wengi sana kama kuna kuharibia sifa hivi ama ni aje. Kwa hiyo bwana Diamond baada ya kukaa na Tanasha, lakini baadaye bwana jamaa akaamua kumbwaga Tanasha na kugeuzia moyo wake kwa Zari the Boss Lady. Unajua bwana Zari tangia amwache Diamond, unajua bwana tangia Diamond amwache Zari kipindi kile, Zari bwana alidondosha machozi ya huruma sana. Zari machozi ya huruma sana alimdondoka kwa sababu hakutegemea kwamba msanii Diamond atakuja kumbwaga. Kwa hiyo kitu kile ambacho kilipelekea Zari, kwa hiyo kitu ambacho nadhani Diamond amejifunza kwamba kipindi kile alivyomwacha Zari, Zari yale machozi yalidondoka na Diamond alijisikia uchungu sana moyoni, na ukiangalia Diamond alimwachia watoto wawili Zari the Boss Lady akawa anawalea kule South Africa. Wale watoto baada ya kuwa na Zari kule mama yao, muda mwingi sana wamekuwa wakimlilia baba yao kwamba mama, tunahitaji kumuona baba yetu Simba Platinum, kwa sababu muda mrefu sana mama umekuwa ukituonyesha tu picha kwamba jamani, huyu ndio baba yenu anaitwa Simba, Diamond Platnumz ni mwanamuziki kutoka Tanzania. Muda mwingi sana kina Tiffah wamekuwa wakiona tu picha mtandaoni ya baba yao kwa wakionyeshwa tu na mama yao. Sasa kitu ambacho Diamond na Zari walichokifanya ni kwamba wawili hawa wameamua kurudisha penzi lao kwa mara ya pili tena, kutafuta mtoto wa tatu. Sijajua bwana huyu mtoto wa tatu atamuita jina gani, kwa sababu tetesi za chini chini ni kwamba Zari ameshawasili, yuko Bongo Dar es Salaam. Wengine wanakuambia bwana Zari pengine tayari ameshafika, yupo kwenye ile hoteli mpya ya Diamond, labda yuko mle ndani amejificha. Kwa hiyo bwana Diamond bwana, mashabiki wengi sana wamekuwa wakitoa povu zao kwamba bwana wanakuambia bwana Simba inasemekana shemera wetu Zari ameshawasili Bongo. Kwa hiyo bwana tunasubiri bwana Simba ututambulishe bwana kama kawasili, tutafurahi sana kwa sababu sisi tunapenda sana Diamond kurudiana na Zari the Boss Lady kuliko hao warembo wengine ambao wanakuwa ni wasichana wadogo wadogo sana kama wanakuharibia hivi jina mwanamuziki Diamond Platnumz Simba. Kwa hiyo bwana Zari bila shaka ni mrembo pekee ambaye atadumu na mwanamuziki Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond kama Diamond ukiangalia ni jamaa ambaye alizaa watoto wawili. Kwa hiyo ni kwamba moyo wake ulilizika na Zari the Boss Lady, kwa sababu ukiangalia hata kama wewe ndugu mtazamaji ukiangalia unaweza ukawa upo kwenye mahusiano na mtu, lakini ukishabahatika kuzaa naye mtoto wa kwanza, bado tena ukiangalia unafukuzia fukuzia hivi kama mtoto wa pili. Hiyo maana yake kwamba unampenda, kwa sababu mwanamke kama humpendi huwezi kufukuzia kuzaa naye mtoto wa pili. Bila shaka hata wewe unayetizama hapa PTV Tanzania, una mke na watoto. Kwa hiyo bwana, kitu hiki ambacho Diamond amekifanya, kukaa pamoja na mtoto wake kucheza game, ni kitu ambacho kinafundisha familia. Lakini pia wazazi wengi sana ningependa niwashauri, kwa sababu wazazi wengi sana siku hizi utakuta mzazi anaamka asubuhi saa 12 anaenda kazini, anamwacha mtoto wake na anarudi jioni saa 4 usiku ama saa 3. Sasa ule muda ambao mzazi anarudi anakuta mtoto amelala, namaanisha kwamba mtoto haoni baba haoni mama, wanakutana tu jioni. Sasa unakuta Watoto wengi sana wamekuwa wakimisi sana malezi na wazazi wao. Hiki kitu bwana huwaga kinapelekea watoto wanapata tu malezi na malezi ya mtaani. Unajua bwana, mtoto anapokuwa anakaa mbali na wazazi, kuna vitu vingi sana ambavyo huwaga vinamharibu mtoto. Sasa mtoto anapokuwa anakaa na mzazi kama hivi mnavyoona Diamond Platnumz akiwa amekaa na mtoto wake Tiffah wakicheza game. Watoto bwana muda mwingi wanapendaga sana kukaa na wazazi wao, mama baba pamoja. Kwa hiyo hata kama mzazi uko busy sana na kazi siku za wiki, lakini hakikisha kwamba siku za weekend mzazi kama mzazi unakaa na mtoto wako, mnacheka pamoja, mnakula pamoja, una bang na mtoto nini ama ni aje. Kwa hiyo bwana
Gwanta gwai zindo manda magaveri nigamveri everybody.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa hili, chama la wana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.